Nimemsihi aendelee na kazi yake vizuri, kwa sababu sasa tunamletea fedha yake ili amalize mradi huu unaotarajiwa kutumika na vijiji zaidi ya 17 kwa awamu ya kwanza. Hili tenki ni muhimu kwetu kwa sababu kata zetu hizi nne za huku ikiwemo kata moja ya Muleba watakuwa wanategemea tenki hii. Kwa sasa kwa ujumla wake mradi huu umefikia 55%. Nataka niwape taarifa kwamba serikali yenu kupitia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepania hasa katika kuleta huduma ya maji kwenye vijiji, na pale ambako tunapata chanzo kikubwa tunahakikisha mradi huo unakuwa mkubwa ili uende katika vijiji vilivyo vingi. Na sasa Mheshimiwa aliwataka wataalamu waangalie uwezekano wa kutumia maji kutoka kwenye maziwa, maji kutoka kwenye mito mikubwa au mabwawa makubwa. Kwa sisi Kagera tuna nafasi nzuri, hasa mikoa hii Kagera, Mwanza, Geita pamoja na Mara, kutumia ziwa Victoria kupata maji mengi na kuyapeleka vijijini. Hiyo teknolojia tunayo, na ndio kwa sababu Mama Samia sasa anatoa fedha za kutekeleza hii miradi yote.
Katika kutekeleza shughuli hizi zote tulizigawa katika awamu tatu. Kuna awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya tatu. Awamu ya kwanza inagharimu kiasi cha bilioni 6.8 ambapo utekelezaji wake inahusisha ujenzi wa chanzo, ujenzi wa tenki moja, ujenzi wa miundombinu ya kusambaza maji kilomita 50 na ujenzi wa njia kuu ya bomba kutoka ziwani mpaka kwenye tenki umbali wa kilomita 4. Shughuli hizi zote zimeshatekelezwa kwa asilimia 55. Mpaka sasa zimeshatumia bilioni 1.3 na kuna baadhi ya shughuli zinaendelea, ukijumlisha bilioni 1.3 na shughuli zinazoendelea zinakamilisha bilioni 1.9. Mradi huu ukikamilika utahudumia wananchi 70,000 kwa awamu ya kwanza ambao ni wananchi wanaozunguka eneo letu la Kemondo, lakini ukikamilika kwa awamu zote utahudumia wananchi zaidi ya 117,000 ambao ni wa wilaya ya Bukoba pamoja na kata moja ya Muleba.